Ni wajadi hawa ni Yanga pamoja na Simba. Yanga leo akicheza na Singida Big Bullet, jana Simba akicheza na Namungo katika uwanja wa pale Majaliwa Stadium. Niko na shabiki wa Simba hapa na niko na shabiki wa Yanga hapa. Ndugu vipi?
Salama.
Amani ipo?
Amani ipo.
Jana mmetoa suluhu dhidi ya Namungo. Neno moja kwako, mchezo kwanza uliuonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri na ilikuwa ni matokeo tu.
Ulitegemea Simba kutoa suluhu na wakati mchezo ulikuwa muhimu?
Kwa kweli sikutegemea. Sikutegemea, lakini ndio limetokea vile.
Uoni labda baada nyie kupoteza jana kutoa suluhu, leo Yanga mmempa nafasi ya kwenda kutetea ubingwa wake?
Kiukweli jana Yanga wametangaza ubingwa kwa Simba
Pata ushindi?
kupata ushindi wa Namungo. Hivyo kwa hiyo ubingwa sasa hivi Yanga anachukua.
Neno moja kwa Yanga, unawaambia nini baada ya kuchukua ubingwa?
Naambia wakazane kimataifa ile kombe la shirikisho, watuwakilishe vema, tuje kutuheshimisha nyumbani.
Na unaiona wapi Jumapili Yanga dhidi ya Marumo Gallants? Unaiona Yanga kwenda kufanya vizuri?
Ndio naiona Yanga anatoboa.
Mbona kama shabiki ambaye una hofu hofu hivi au unamwogopa mwanao?
Hamna, huyu mtani. Mimi naombea dua tu.
Wewe unadhani Yanga wamekuzidi eneo gani labda?
Kiukweli Yanga wako vizuri kwa kila kona. Kila kona Yanga, kila kona.
Kwa kila nyanja wako vizuri Yanga.
Kila kona Yanga wametawala.
Hawana ubabaishaji.
Hapana, ndio wako vizuri.
Wako vizuri. Unamwambia nini Mo Dewji mwekezaji wa Simba afanye nini?
Baada ya Mo Dewji msimu ujao namwomba atuletee vitu, atuletee vyuma, atuletee vyuma.
Awaletee watu. Kina Onyango waondoke tena.
Akina Onyango wote, kikosi cha pili cha kikosi B chote wabomoe.
Waondoke wote.
Waondoke wote, wafanye waboreshe maboresho zaidi.
Sawa, niko na shabiki wa Yanga mwingine hapa. Ndugu vipi?
Safi vipi bwana?
Amani ipo?
Kama kawaida.
Naona tabasamu lako linatoa taswira kwamba mmefanya vizuri leo mchezo wa Singida Big Bullet.
Sisi tunafanya vizuri kila siku. Kila mechi tunafanya vizuri. Kila mechi.
Siri ya nyie kufanya vizuri ni nini labda?
Cha kwanza ni kuwa na wachezaji wenye quality wengi. Kwani kumchezaji mmoja mmoja kila mchezaji ana quality wengi. Kwa hiyo Yanga iko vizuri kila sehemu.
Unadhani nyie ubora wenu unachagizwa na Profesa Nabi ama mchezaji mmoja mmoja?
Hilo nalo linachangia, ni kubwa zaidi hilo kwa Profesa Nabi. Ni mambo mengi anafanya Yanga. Kwa sababu naye amekuwa na mahusiano mazuri na wachezaji wake. Anachokitaka yeye wachezaji kuna muda wanamuofa vile anavyotaka yeye. Umeona bwana? Kwa hiyo upande wa wachezaji uko vizuri, upande wa Profesa Nabi nao uko vizuri. Kwa hiyo sisi hatuna mashaka kwa kila sehemu.
Wanasema kwamba umelifunga tawi lako.
Yeah, of course kama ni tawi langu pia nimelifunga, lakini sijaacha timu yote kuifunga. Tawi langu nafunga Simba.
Lakini Simba amekufunga.
Simba kanifunga, si ndio katangaza ubingwa kwangu? Yani ile ndio ubingwa wake.
Huyo ndio ubingwa wake.
Kwa hiyo itakiwa mimi nimwachafu ndugu yangu, ndugu yangu. Kwa hiyo siwezi nikambania kote kote yani. Lazima kuna muda nimwachie naye afurahi kwa sababu naye ni binadamu, anatakiwa afurahi.
Unatuambia nini kuelekea michuano ya shirikisho CAF? Tunaiona Yanga wapi?
Michuano ya shirikisho CAF na nyewe mtuzidi kutuombea dua. Ni mambo makubwa tunaweza tukafanya, ila mzidi kutuombea dua kwa sababu sio kazi ndogo. Changamoto zipo, ila kwa hatua tuliofikia nadhani tutapambana sana.
Unaiona Yanga hiyo kufanya vizuri huko mbele?
Naiona kufanya vizuri.
Mbona kama umesita hivi?
Nimesita kwa sababu mashindano ya kimataifa sio mashindano madogo. Sio kama tulivyozoea ligi za ndani. Ile kila mtu anaenda kwa akili yake nzima kwamba anaenda kutafuta nini. Umeona bwana? Kwa hiyo ni michuano mikubwa, sio michuano midogo. Kwa hiyo lazima kidogo nistaki kwa sababu hatuendi kukutana na watu ambao ni wa kawaida nao hapo kwenye ubora. Umeona bwana? Kwa hiyo ni swala la kawaida, la katika mpira kila kitu kinawezekana. Ila mimi naamini timu yangu kwamba tutaenda kufanya vizuri na tutachukua ile kombe bwana.
Shukrani.
Asante nawe pia.
Dakika 90 za mchezo kutamatika katika uwanja wa Liti mkoani Singida. Singida Big Bullet wakicheza na Young African, mchezo ukimalizika goli 2-0, goli la Stephane Aziz Ki na goli la Clement Mzize ama Walid Mzize. Niko na shabiki wa Young African hapa, tunazungumza kile ambacho anachokiona yeye, Yanga inaenda wapi baada ya matokeo haya. Ndugu vipi?
Mimi nikiwa kama mshabiki wa Yanga, yani kwa jinsi Yanga ninavyoiamini na mpira unavyocheza, yani Yanga inaenda vizuri na tuna uhakika kuchukua mataji yote matatu kuanzia la ligi, FA mpaka na ile la shirikisho.
Uwezo huo bado upo kwenye kikosi cha Yanga?
Uwezo bado mkubwa sana kutokana na wachezaji nilikuwa nao.
Leo mmeshinda mchezo wenu dhidi ya Singida. Baadhi ya wadau waliuona mchezo huu kama ni mgumu vile, wakasema Singida wako vizuri kwenye msimu huu, lakini imekuwa tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wametegemea. Unadhani ubora wa Young African ulikuwa eneo gani labda?
Uwezo wa Young African yani ulikuwa bora kuanzia kwa mabeki mpaka mafuadi, kila kitu, kutokana na ile listi aliyopanga mwenyewe Profesa Nabi. Ilikuwa ni listi mzuri sana ya mauaji. Angalau kuna baadhi ya wachezaji kama kina Mayele hajacheza, lakini Yanga yani unayemtoa ni mzuri kushinda yule. Kwa hiyo Yanga ipo vizuri zaidi kushinda timu yote kwa hapa Tanzania kwa sasa hivi.
Hii inaletwa ama inachagizwa kwa labda ubora wa klabu ya Young African ama ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja inaenda kupata matokeo ama kuipa matokeo timu ya Yanga?
Huu ubora unaotokana kwa mchezaji mmoja mmoja na wakijumlishwa kwa pamoja na kutokana na kocha mwenyewe ni profesa wa mpira. Maana hapa Tanzania kuna maprofesa wawili tu. Kuna Profesa Ibrahim Lipumba, profesa wa uchumi, na Profesa Nabi, profesa wa mpira.
Unadhani kupewa cheo cha uprofesa Nabi ni stahili, ni sehemu sahihi kweli?
Ni sehemu sahihi. Si unaona matokeo yake? Yule mara ukimwona akishika hivi, ujue hapo kashapanga matokeo. Akijishika hivi, vijana wanabadilisha mchezo, akishika pua, vijana washabadilisha mchezo. Basi hapo ujue tena hapo mtu kashaumia.
Unafikiri Simba eneo gani labda wanashindwa kufata mfumo wa kocha Nabi, ama unaiona Simba inafeli eneo gani katika msimu huu?
Simba mimi bwana nachoona inafeli kitu kimoja tu, kutokana na kocha wao anakuwa ana uamuzi wa haraka wa kufanya sabu. Ndio hapo kinachopoteza. Lakini kama ana uamuzi kama Nabi, Simba ni mzuri sio mbaya, lakini kocha wao ana uamuzi wa kufanya sabu, ndio kinachomponza hivyo. Lakini alikuwa na uamuzi kama profesa, wangefika vizuri.
Jana Simba wametoa suluhu dhidi ya Namungo. Kuna baadhi ya zana za wadau wa soka hapa Tanzania walisema kwamba mchezo wa Namungo dhidi ya Simba ni mchezo ambao utakuwa mwepesi sana, kwa sababu Namungo wana uchembe uchembe fulani vya DNA na Simba, kwa sababu Kassim Majaliwa waziri mkuu ni shabiki wa Simba ama ni mwanachama wa Simba. Wakadhani mchezo utakuwa rahisi, lakini imekuwa tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa imetegemea. Leo nyie mmemfunga Singida, wanasema hivyo hivyo mna usiri fulani hivi, kama mna ujamaa ujamaa fulani hivi, kwa sababu mwenye kuimiliki timu ya Singida Big Bullet ni Mwigulu Nchemba. Kwa hiyo wanasema kwamba hawa ni watu ambao wanafanana, lakini jana imekuwa tofauti kwa upande wa Simba. Neno moja.
Kutokana na wale Namungo sehemu walikuwepo hawezi wakaleta udugu au jamaa, lazima wakaze wafike katika sehemu inayotakiwa. Uwezo kumwachia ndugu yako aende afu wewe uzidi kurudi nyuma, lazima ujikaze. Hapo udugu unaweka pembeni. Na mimi walinifurahisha sana jana vijana wa Namungo.
Wewe unahisi Simba imefeli wapi msimu huu?
Simba mimi nachofeli Simba pale pale naporudi mimi sehemu moja tu, kutokana na kocha wao sio muamuzi wa haraka kufanya sabu.
Lakini huyu kocha amekuja mwishoni mwa msimu.
Na alichopoteza kitu kingine. Kwa mimi kama ningekuwa kiongozi au mwanachama wa Simba, ibidi nimwache kwanza yule Mgunda amalizie msimu afu nilete kocha mwingine, kwa sababu Mgunda alikuwa anaendeleza mwendelezo mzuri tu. Alikuwa hana ubaya wote. Alipokuja kocha huyu unaona matokeo mengi yamekuwa tofauti alivyokuwa Mgunda. Na watu wote.